Habari gani? Leo nimewaletea story mob inayomhusisha mwanajeshi aliyepigana vita Uganda na Tanzania enzi hizo, enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Idi Amin. Huyu mwanajeshi aliorodheshwa kwenye wale majemedali wakuu ambao walienda kupigana vita hiyo. Hii vita kama unavyokumbuka iliua watu wengi sana. Kuna wanajeshi walipoteza maisha, lakini raia wa Kitanzania walipoteza maisha, especially vilema, wengi sana walipoteza maisha, sio tu wa Kitanzania, hata wa Uganda. Tena wa Uganda wale ambao walikuwa wanagundulika wana madhaifu waliuawa, wengine walitupwa kwenye maji hivyo na kadhalika. Sasa leo nimewaletea story mob inayomhusisha mwanajeshi miongoni mwa wale wa Tanzania walienda kupigana vita hiyo. Huyu mwanajeshi miongoni mwa watu waliokuwa majemedari sana, lakini hakuonekana baada ya vita hiyo. Sasa haukuonekana mwili wake, lakini huyu mwanajeshi kumbe hakufariki, yani alikuwa mzima. Sasa kipindi linarudi Tanzania halikurudi na mwanajeshi huyu, jina lake anaitwa Alex Jonathan. Alex Jonathan aliachwa kwenye pori kipindi bomu linapigwa lilikuwa projected usawa wao. Sasa lilivyochanua pale katikati, kuna baadhi ya wanajeshi walifariki, lakini kuna baadhi ya wanajeshi kama yeye alibaki. Sasa waliobaki waliwaangalia wakagundua wote wamefariki, lakini Jonathan alikuwa anasikia kwa mbali, lakini alikuwa hana uwezo wa kufanyaje, wa kuinuka. Sasa wengine ikabidi waende zao, wakawa wamemwacha Jonathan. Jonathan baada ya masaa, inasemekana masaa 12 aliamka na kunyata taratibu, lakini ghafla akaona jeshi la Uganda linafika huo usawa. Sasa akajificha, alivyojificha, yani sorry, alijilaza kwa wale ambao walikuwa wamefariki. Alivyojilaza wale wakaja wakapekua pekua, sasa wakaanza kuchoma sinyenge, wakawa wanachoma wanachoma. Jonathan walimchoma mgongoni kiukweli, lakini alivumilia. Huwezi amini, mwanaume kidume kama huyu alivumilia. Na baada ya hapo wanajeshi wa Uganda wakaamini ya kwamba wanajeshi wa Kitanzania wamefanyaje, wamepoteza maisha. Ilivyofika usiku mida ya saa 3, Jonathan anavyoelezea, alinyata taratibu, ana kiu, ana njaa.